Kama ilivyo ada ya programu ya Chachu inaruka mara mbili kwa wiki, siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi. Na kipindi hiki kinaongozwa na mimi Dr. Chachu ambaye ni mtaalamu wa saikolojia alobobea kwenye masuala ya tabia, makuzi ya watoto, familia, mahusiano na ndoa na masuala mengine pia ya uraibu. Lakini Dr. Chachu anapatikana Instagram kwa jina la Dr_Chachu, ile DR, Dr. ya kizungu ile kwa herufi ndogo, Dr__Chachu. Kwa hiyo through Instagram unaweza ukanifollow ukapitia huko, kwa sababu kuna makala fupi fupi naziandika kila siku uweze kupata masomo mbalimbali ya kisaikolojia kutoka kwa Dr. Chachu. Na kipindi cha Chachu kinakuja na mada tofauti kila siku, kunakuwa na mada mpya ambayo inaelezwa na mimi mtaalamu katika namna ya kuweza kupapa maarifa wasikilizaji wetu wa SNS, pia wasikilizaji wangu wa kipindi cha Dr. Chachu. Tumeangalia mada mbalimbali tangia mwaka umeanza mwaka 2019, baada ya kuanza mwaka na baada ya kutoka ile break ya mwaka mpya. Leo tutaangalia tatizo la wanawake kutofika kileleni na matibabu yake. Unajua kwa nini hawafiki kileleni? Changamoto ya kufikia kileleni ambayo ni changamoto kubwa sana. Kuna watu wapo kwenye ndoa miaka 20, 15, miaka 5, miaka 2, lakini hawajawahi kufika kileleni. Swala la kufika kileleni wanalisikia tu kwa jirani zao, wanalisikia tu kwa marafiki zake, na wengine wanawauliza wenzao, how comes inakuja, inawezekana mimi wewe unafika kileleni, mume wako au mpenzi wako anakufanyia kitu gani? Unajua wanajiuliza maswali mengi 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 sana. Lakini miongoni mwa matatizo makubwa kabisa yanayowakabili wanaume katika swala la kujamiana ni kufika kileleni na mapema. Tunasema early ejaculation. Anafanya ana pampu zile 1 2 3 4 5, wazungu washakuja hao, mwanamke ndio kwanza hata hadi hajaanza kujisikia. Lakini takwimu zisizo rasmi zinaonyesha kuwa wanaume 7 kati ya 10 wana kasoro hii. Yaani wanaume 7 kati ya 10 wana tatizo la kuwahi kumaliza early ejaculation, wanawahi kufika kileleni kabla ya wanawake zao hawajafika. Lakini tafiti zilizofanya michachu zinaonyesha kwamba asilimia 20 mpaka 30 wanaume wana tatizo hili, lakini walio wengi hawalizungumzii, wanaona ni kama swala la aibu. Swala wao kufanya zile tunasema early ejaculation inasababisha wao waonekane kama hili ni swala la nini? Ni swala la aibu. Kwa hiyo hawalizungumzi kabisa. Na hiyo ni kati ya asilimia 20 mpaka 30 wanaume wote ambao wenye kupitia changamoto za namna hiyo. Kimsingi, kanuni ya ufanyaji mapenzi au tendo la ndoa iko zaidi kwenye ubongo kuliko katika mwili. Kwa hiyo kinachotokea hadi mtu anapata msisimko na kufanya mapenzi si mwitikio wa mwili, bali ni utambuzi wa akili juu ya kiwango cha mwanamke anayefanya pia mapenzi. Kwa swala mapenzi limekaa kihisia zaidi kuliko masuala ya kimwili katika mwili wako wa kawaida. Na inaelezwa kuwa akili ikishiba vigezo na kutuma taarifa zenye usahihi kwenye mwili, viungo hupokea hisia na kuanza kusumbua. Ndio hizo tunasema bana, mimi na hamu. Kwa viungo vishapokea hisia na inaanza kupungua. Ila ujue kwamba upo kwenye tatizo hili wa muda wa kumaliza wakati ya nusu dakika mpaka dakika 3. Kwa wanaume ambao wapo katika tatizo hili, lazima wajue ili uwe kwenye tatizo, utajijuaje upo kwenye tatizo? Hapo narudia na kuweka msisitizo. Kwa mwanaume ambaye hamfikishi mwanamke wake kileleni, ambaye anafanya mikito miwili mitatu tu anamaliza yeye, ili ujue upo kwenye tatizo, maana yake unaweza kukaa ndani ya uke wa mwanamke kati ya nusu dakika na dakika 3 kwa tendo la kwanza. Yaani nusu dakika mpaka dakika 3 ndani ya tendo la kwanza. Maana yake hapo wewe una tatizo la kuweza kufika kileleni. Huku wengine wakimaliza hamu katika hatua za awali tu za hamasa za kimahaba, zile foreplays. Tunachezeana chezeana, mara hiki, mara mnalishana koni, mara yeye uvinza, mara nini, mara nini. Mtu anafanyaje? Anamaliza hapo. Ingawa sasa swala la kutangulia kifika kileleni kabla ya mwanamke limekuwa likiwahuzunisha wanaume walio wengi. Wanaume wanajisikia vibaya sana. Mwanaume anapowahi kufika kileleni kabla ya mwenzake humsababishia kero mwanamke anayeshiriki naye tendo la ndoa, kwani kumwacha mwanamke njiani pasipokuwa na hitimisho la raha ya kujamiana inakuwa ni fedheha kubwa sana kwa Kwa mwanamume na mwanamke huwa anajisikia vibaya sana. Huku ndoa na wapenzi wengi wameachana kwa kasoro hiyo waliokuwa nayo wanaume. Karibu kila kona kunasikia vilio kutoka kwa wanaume wakilalamika kukabiliwa na tatizo la kufika wao kileleni mapema, ambao limefanya waonekane si lolote si chochote kwa mwanamke. Lakini maumbile ya mwanaume kiasili anapofika mwisho usinyaa mara baada ya kuhitimisha mbio zake, ingawa kwa mwanamke kuwahi si tatizo, kwani na kumfanya ashindwe kumsindikiza mwenzake mpaka kufika kileleni. Ugumu unakuja kwamba mwanaume akishafikisha pale mwisho maumbile yake usinyaa, lakini mwanamke hata akiwahi inakuwa si kesi, kwa sababu anaweza kukusindikiza mpaka ukafika na wewe pia ukafurahia. Je, tatizo hili limegawanyika katika sehemu ngapi? Tatizo hili la kuwahi kufika kileleni limegawanyika katika sehemu kubwa zifuatazo. Ya kwanza tunasema primary ejaculation. Primary ejaculation ni mtu yule ambaye tangu siku ya kwanza ameanza kufanya tendo la ndoa amekuwa hivyo. Yaani ni wa sekunde 5, wa dakika 1, wa dakika 2, sekunde 5, dakika 1, dakika 2. Kila siku yeye yuko hivyo. Hii tunasema ni primary ejaculation. Huyu mtu ana tatizo hilo la kuwahi kufika kileleni. Lakini mwingine, aina ya kundi lingine ni secondary ejaculation, yule ambaye tatizo hilo limejitokeza baadaye. Mwanzoni alikuwa anafanya vizuri, anakufikisha, anafanyaje, lakini kwa sababu mbalimbali za kimaisha, ajali, maisha, mitikasi mbalimbali, akaishia, akawa sasa uwezo wa kufikisha ukawa mgumu. Kwa hiyo tatizo limejitokeza baadaye. Kwa hiyo tunasema ni secondary ejaculation. Aina hii ya pili inaweza kusababishwa na sababu mbalimbali ambayo ni secondary ejaculations. Mwanzoni mtu hakuwa na hilo tatizo, lakini baadaye amekuja kuwa nalo. Inaweza kusababishwa na sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza na ambazo ni sababu za kisaikolojia, mtu kuwa na sonona, depression. Mtu akishakuwa na depression hawezi kusustain muda mrefu kaa ndani ya uke wa mwanamke mpaka mwanamke amalize na yeye aweze kufika kileleni akiwa amemfikisha mwanamke. Kwa hiyo inakuwa ndani ya nusu dakika mpaka dakika ya 3 ameshamaliza. Lakini kingine ni unyanyasaji wa kijinsia, ile sexual abuse. Kuna watu wamekuwa abused wakiwa udogoni, kwa hiyo ile hali ya miili yao kuweza kuhimili tendo la ndoa, kuweza kuhimili hali ya kujamiana imekuwa tu ya haiwezekani. Lakini kingine ambacho ni kikubwa ambacho kinawakabili wanaume kinaitwa performance anxiety, wasiwasi wa utendaji wa tendo la ndoa. Utakuta kuna watu wana wasiwasi sana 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 sana. Sasa hii inategemea uko na mwanamke wa namna gani. Na jambo kubwa ambalo linawasumbua wanaume wengi wenye tatizo la kufikia kileleni mapema ni kuwa na pupa ya kufanya tendo la ndoa. Wengi wao hupokea hisia zilizokuzwa na kwenda nazo katika ufanyaji wa tendo la ndoa. Wataalamu wa saikolojia wanasema ili mwanaume achelewe kumaliza lazima apunguze mwemko unaotokana na kuona, kuhisi na kupagawishwa na staili au chombezo kutoka kwa mwanamke. Kwa hiyo kama wewe unapagawisha na kuona, kuhisi na staili, maana yake ukishapagawisha tu hivyo una wazungu wanakuja na unamaliza, ile ni tunaita ni performance anxiety. Lakini tatizo lingine ambalo linalosababisha mtu akawa na akawahi kufika kileleni ni relationship problems, migogoro ipo katika mahusiano. Kila siku mnagombana, kila siku hapakaliki na nini, hakuna hamu, hakuna mizuka, hakuna nini, hakuna kile. Kwa hiyo maana yake kwamba huwezi kufurahia tena hilo tendo unalolifurahia, yani tendo la ndoa ama tendo la ngono. Lakini matibabu yake yamegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna matibabu ya kisaikolojia, pia kuna matibabu ya kitabibu. Matibabu ya kitabibu maana yake yale ambayo unaenda kwa daktari ya masuala ya kibiolojia, kama una matatizo hayo, ulizaliwa hivyo, umezaliwa na matatizo hayo kabisa, unahitaji uchunguzi wa kitaalamu ili mradi mwishoni uweze kupata matibabu ya upasuaji, dawa, ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. Lakini matibabu ya kisaikolojia yapo pia. Tunafanya counseling and sexual techniques. Tunakufundisha mbinu mbalimbali za kufanya tendo la ndoa au tendo la ngono, ili mradi uweze kufanya abstain, uweze kumfikisha mwanamke na wewe mwenyewe pia uweze kufurahia kupata nafasi ya kukutana na mwanamke kimwili. Lakini kitu kingine tunakufundisha behavioral techniques, ni tabia zipi zinafaa kwa mtu ambaye anakuwa ana tatizo la namna hiyo. Kwa hiyo kutana na mtaalamu kama mimi Chachu au wataalamu wengine wa saikolojia, watachokusaidia ni hizi mbinu mbili kubwa katika huduma hii kwa watu ambao wenye matatizo kama wewe. Kama unanisikiliza na matatizo kama hili, wasiliana na mimi kwa namba yangu ya simu ya 0676630901. Kwa wale ambao wanaishi nje ya Tanzania, anza na namba ya kujumlisha afu 2556766301. Ila unaweza ukanifollow Instagram Dr_Chachu, na unaweza ukanipata huko tukaweza kuwasiliana, kuweza kupeana Mafunzo, masomo na maelekezo mbalimbali. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu SNS ili uweze kufuatilia vipindi vingine mbali mbali zaidi. Asante kwa kunisikiliza, na mimi ni Dr. Chachu. Mpaka siku nyingine, see you till next time.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.